Siku moja tu baada ya Rais William Ruto kukataa kusaini mswada tata wa fedha wa mwaka 2024, uamuzi huo umevutia maoni si haba. Mswada huo umerejeshwa bungeni kuangaziwa upya huku Wakenya wakitoa maoni yao. Nancy Gishuya na habari hiyo.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao kutokana na uamuzi wa Rais William Ruto wa kutotia sahihi kwenye mswada wa fedha wa mwaka wa 2024.
They have failed the Kenyan voters and ignored the national sentiment. Had the MPs been delight, they would have explored alternative ways to generate revenue.
It is not about the financial bill. Ukiangalia vile mienendo ilikuwa inaendelea na mambo ilikuwa inafanyika, there is more than mambo ya financial bill. Na viongozi ambao wako na Mheshimiwa Rais hawamu advise haya masuala, hawaongei naye.
The Gen Z have pronounced themselves loud and clear. They want meaningful change. They want promises by government translated into tangible opportunities.
Viongozi wa kidini nao wametaka vijana wa Gen Z kusitisha maandamano yao na kuipa serikali muda wa kushughulikia matakwa yao.
President has spoken and he has said he has withdrawn the bill. We also appeal to you. Can we also withdraw the demonstration?
Kabla wafikiria mambo yao, kabla wafikiria mambo ya raha, kabla wafikiria mambo ya mijengo mingi, wafikiria kuhusu mwananchi ambaye aliamka asubuhi na mapema. Saa hii ana chakula, watoto hawaendi shule, saa hii watu wanalia hapa na
Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Nancy Gishuya.